Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein, lakini moja kati ya yale tuliyokuwa nayo wakati huu ni pamoja na Ukraine kukosa misaada ya nchi za magharibi ama kupunguziwa misaada hiyo ambayo imeahidiwa. Zaidi endelea kuwa nami ni kufahamishe kwa mapana kuhusu hili. Ukraine ambayo inapambana na Urusi kwa miaka miwili unusu imekuwa ikitegemea misaada mingi kutoka katika mataifa ya NATO. Hata hivyo, kadri siku zinavyozidi kusonga, Ukraine inapoteza misaada kwa nchi hizo za magharibi. Nchi za magharibi zimekuwa zikipunguza ufadhili wake kwa Ukraine, hasa upande wa mikopo na hata misaada ya kawaida. Ufaransa na Ujerumani zilikata misaada kwa Ukraine kutokana na matatizo ya bajeti zao. Ufaransa ambayo iliahidi msaada wa euro bilioni 3 kwa Ukraine mwaka huu imepunguza kwa bilioni 1 au kwa theluthi moja. Hii ni kutokana na matatizo ya uchumi wa taifa hilo, lakini pia ni kutokana na nakisi ya bajeti ya mwaka 2024 inayoweza kufikia takribani 6% ya pato la taifa la Ufaransa, jambo ambalo halikubaliki kwa mujibu wa sheria za Umoja wa Ulaya. Waziri wa Ulinzi wa Ufaransa Sebastien Lecornu alifafanua katika mahojiano na gazeti la Politico kwamba hakuwa na mpango wa kuomba fedha za ziada kwa ajili ya Kiev kutoka kwa bunge hadi mwisho wa mwaka huu. Ujerumani pia itapunguza misaada hii kwa Ukraine kwa nusu kuanzia mwaka 2025, na kulingana na bajeti ya mwaka 2025 itapungua kutoka euro bilioni 7.1 mwaka huu hadi euro bilioni 4 mwaka ujao. Wafadhili wengine wa Ulaya wanaweza kufuata mfano huo. Wachambuzi katika taasisi ya Kiel wanasema kulingana na data zao, kiasi cha misaada ya nchi za magharibi iliyopangwa kwa 2025 dola bilioni 100 sawa na mwaka 2024 itapungua hadi dola bilioni 75, ikiwa ni pamoja na Donald Trump atakapoingia madarakani nchini Marekani, huenda misaada hii ikazidi kupungua zaidi. Inaweza kuanguka hadi bilioni 50 ikiwa sababu zote za Ulaya zitaunganishwa. Mikopo kutoka kwa mali iliyohifadhiwa ya Urusi na ugawaji wa pesa mpya kutoka kwa majimbo ya NATO haitasaidia kudumisha kiwango cha ufadhili. Hii itatosha tu kuziba uvujaji, taasisi hiyo imesema. Ugawaji wa mikopo kwa Ukraine kwa mwaka 2025 upo katika hatari ya kushindwa, na mkopo wa G7 kwa Ukraine wa kiasi cha dola bilioni 50 uko katika hatari pia ya kushindwa. Wachambuzi wanasema kwamba viongozi hao wa G7 walikubaliana kwamba mkopo huo utalipwa kwa kutumia faida kutoka kwa mali za Urusi ambazo zimegandishwa na ambazo zipo katika benki za Ulaya. Hata hivyo, vikwazo kwenye sekta ya fedha ya Urusi katika Umoja wa Ulaya vinaweza kuondolewa na kuna wasiwasi kama huo nchini Marekani. Umoja wa Ulaya huvirefusha kila baada ya miezi 6. Ili kuepusha hatari, Washington ilidai Umoja wa Ulaya unapaswa kuongeza vikwazo hadi miaka miwili. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban aliweka wazi ingawa kwamba angepinga uamuzi kama huo. Wamarekani hawataki kutoa dhabihu hatari zao za bajeti. Congress mara kadhaa inaonya kwamba haitaidhinisha mkopo kwa uingiaji wa mapato usioaminika. Viwango viwili kama hivyo vinaonyesha mapambano ya ndani yenye nguvu ndani ya nchi za magharibi iliyounganishwa. Kulingana na Seinberg, mkopo tofauti kutoka kwa Umoja wa Ulaya wa kiasi cha euro bilioni 40 unaweza usitokee pia. Huu ni mkopo wa ufadhili. Kwa hivyo, ikiwa hakuna faida kutoka kwa mali iliyohifadhiwa ya Kirusi, Ukraine italazimika kulipa dola bilioni 40. Hili kwa upande wake inaweza kusababisha wasiwasi wa shirika la fedha duniani kuhusu kiwango cha deni kinachokubalika ambacho kinaweza kuinyima Ukraine kupata mtaji muhimu. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba misaada ya kibinadamu kwa Ukraine ilikauka karibu kabisa. Pesa nyingi hutengwa ama kwa silaha au kwa serikali. Lengo la nchi za magharibi katika masuala ya ubinadamu, lakini pia wanapambana kwa ajili ya Urusi kuondoa majeshi yake huko nchini Ukraine. Hata hivyo, Olaf Scholz amezungumzia juu ya bei ya nishati nchini Ujerumani. Lakini je, atarejesha mkondo wa Nord Stream 1 ambao ameukata baada ya kuanza kwa vita nchini Ukraine? Wanasiasa wa magharibi walifanya makosa makubwa Walipoamua kuanzisha mzozo mkubwa na Urusi. Hii ni kwa mujibu wa wachambuzi. Wanasema vikwazo dhidi ya Urusi vimesababisha kushuka kwa uzalishaji wa viwandani wa Umoja wa Ulaya, kwani ilikata rasilimali za nishati za Urusi. Leo gesi asilia nchini Marekani ni nafuu mara 5 kuliko huko Uropa. Hii inazua wasiwasi ambayo Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani ameyatoa hivi majuzi katika hotuba yake katika Bundestag, bunge la Ujerumani. Scholz alitangaza hitaji la bei nafuu la nishati kwa kampuni za viwandani na kupunguzwa kwa kasi kwa udhibiti katika kiwango cha Umoja wa Ulaya. Ikiwa bei ya umeme ni muhimu sana, haipaswi kuwa ghali sana, alisema. Jamhuri ya Shirikisho ni nchi ya viwanda na lazima ibaki hivyo, kansela alisisitiza, akiahidi kujadili hatua na wanaviwanda wa Ujerumani katika ofisi yake mnamo mwezi Oktoba. Tutaona jinsi Olaf Scholz anavyoweza kujitahidi kwa bei ya chini ya nishati katika tasnia ya viwanda, lakini wenye viwanda watazungumza na kansela na atarekebisha bomba la Nord Stream 1 chini ya kauli mbiu kuisaidia Ukraine unahitaji kuwa na uchumi thabiti. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yanaikumba Ukraine. Ni wazi mataifa ya magharibi yamepunguza misaada kwa taifa hilo na imefikia hatua sasa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anaeleza njia mbadala za kuweza kumaliza vita huko nchini Ukraine. Mtazamaji, una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.